The last question but not least. Unaweza taka aje ku advise any other young lady like you mwenye ako somewhere na ako stranded anashindwa, I have this small amount of money, what can I do? Kuna mtu mwenye anafikiria tu kusucceed in life maybe ni kuweka shop, ana kusucceed in life maybe ni kuweka beauty spa, kuweka boutique, kuweka sijui something, but I can see you are doing very well, especially kwa hii business yenye unafanya. Kuna huyo msichana mwenye ako stranded na ana feeling that ili apate kitu lazima afuate wanaume all over kwa sherehe nini, ili apewe some tips na kuna wengi sana ambaye ni wabomba kama wewe, yes, but kuna ule mwingine naye ako stranded anashindwa, what can I do nijitoe katika hii situation? Unajua kitu moja nimekuja kunote, Grace, kuna watu wanakuanga katika situation fulani na si ati wanapenda kuwa katika hiyo situation, ni situations na waforce kukaa hapo. Juu mimi nashaikuta watu wengi sana, unakuta mtu anasema I am doing this because I don't have another option. Unaambia aje mtu kama huyo?
Naweza mwambia there are so many many options anaweza tafuta. Number one, ukiwa msichana, people have this in mind like you're supposed to be this, you're supposed to be this, ama ungoje mtu mpaka ufanye. Another thing ni tunangojaga wakati mwingine until yani unaweka ndoto zako in line with the person na unataka, si ndio? But which is very wrong. Unafaa ujiangalie wewe mwenyewe at first. Jua what do I love doing? You know, kama ni talent uko nayo, siku hizi TikTok naona people are growing through TikTok.
Okay, that's very true.
Not only TikTok, social media, we jitembeze huko, sell your products there, unaona? Sio lazima ukuwe na a lot of money ili you start a business. You can start somewhere. Be it ni hiyo beauty shop, sio lazima ukuwe na hiyo shop. You can start your own shop even on social media. Onyesha watu kufanya makeup. Especially mimi nitaenda niangalie hiyo tutorial juu sijui kufanya makeup.
Ukweli.
So I will rely on them. Na hapo si kishapata follower, I don't know how it works, but kishapata followers utapata nimekuuliza, "Eh, uko wapi?" Useme niko Nanyuki place fulani.
Ukweli.
Fulani. Kama wewe unaona uko hii side ya sekta ya nini, there are ladies who are doing the same thing, but unapata labda anaogopa kuapproach mtu amuulize nikiweza kupiga picha una yani, you see. So watu ni kujituma na pia unajua what am I good at. Yeah. Juu mimi niliona by the way siezani hiyo kazi ya town, lakini hapa nikikuja niko 100 nakwambia hii ni breed gani, hii ni breed gani, yani breed gani poa kuanza na mtu anaanza. You see? Kila mtu ako na nini yake.
Ukweli. Thank you guys. This is Abista from ABISTAR Studios Nanyuki. Tunafanyanga mambo na kupiga watu picha, mostly watu, lakini leo tumekuja kupiga wanyama. Tumekuja kupiga wanyama picha na tuko na Grace hapa ambaye ni msichana bomba especially kwa mambo ya ukulima. Kuna mbuzi mingi hapa na sijui mtu akitaka kununua mbuzi unaweza mwambia aje? Unaweza uko tayari unaweza uza nikiambia watu wakuja kununulia?
Eh.
Si waambie basi wakuja wakununulie.
Karibu niseme kujeni mninunulie.
Okay, waambie wakikupata maybe waambie namba yako, mahali wanaweza kupata na maybe kama kuna social media handle mahali wanaweza kupata vitu kama hizo.
Mi unaweza nipata through my phone number. Kona business one na personal one.
So wapee business one.
Nitawapea business one, which is 0782 808164.
Director, sijui kama tumeku disadvantage in terms of light. Okay, unaweza rudia tena wasikie.
0782 808164. Utanipata hapo. Naitwa Grace Mwangi.
Kwa TikTok?
TikTok Grace W, najiita Grace W. Hapo nimeweka mbuzi. Yeah, na huko kwa shamba.
So, unafaa ujiite Grace Busi. Ujiite Grace Busi kwa ndio inakuwa rahisi kuidentify.
Eh.
So guys, tumekuja huku, unaona ako na very good herds.
Ya ambaye inafanya. Na before nimalizie, hizi vitu nimeona kwa masikio ni nini?
Hizo ni tags, tag numbers.
Ya kuidentify mbuzi number nini?
Eh, mbuzi. Na sasa unapata kuna pink, hao ndo walikuja wa kwanza. Kuna mwenye ako na yeah, green ndo walianza. So we had pink and then sasa yellow.
Yeah, sasa ile ndio kuna Sahizi ya kuservice.
Na red. Hapana, ile hata hiyo imefinywa hiyo, hatutaki service. Yenye ina service, we have a white one which is a gala.
Oh, ndio ile, ni ile.
Yeah. Ile gala. We have two of them. We want gala and boa. So unfortunately our boa Ina function lakini Inajibamba tu.
Ikifinywa bado inabaki functional. Inajienjoy tu yani like.
Sasa ni kuonyesha ule atajua kuna wenye wanakuwa active na kuna wenye wanakuwa inactive.
Eh, well, that's very nice. I love that. Guys, thank you for having us. This is ABISTAR Studios Nanyuki. Ukitaka kumeet Grace, unaweza nitafuta nitakupatia ama ukitaka kwa hiyo namba ambaye amewapatia hapo. Thank you so much for this great opportunity. Wanaume wale kina Jonas. Iko sawa. That's it. Thank you so much. Thank you.